Kusombwa na mafuriko kwa daraja hili la Miembeni linalounganisha Msambweni na Matuga kumesababisha mahangaiko kwa wenyeji wa maeneo hayo kwa miaka 3 sasa. Wenyeji sasa wakilazimika kufanya lisilobudi na kujitengezea kivuko kwa kutumia magogo.
Wananchi ambapo ni vijana wakaona ni heri tusaidie watu, wakaja wakatengeneza daraja ya kuvuka na miguu.
Hata hivyo, utumizi wake ukihitaji ujuzi mahususi hasa kwa waendeshaji bodaboda.
Tunakuja kukutana na ma KDF yamejaa huku, maskonzi, mapikipiki yako hapa ndani, yameingia hapa ndani. Kwa sababu wamejaribu kuvuka, wakaingia, hawaelewi wapite kivipi. Mtu ameingia ni kwa maji kidogo, lakini haelewi daraja iko na upande gani.
Sterling Tons ambaye ni mwendeshaji bodaboda anaungama hatari iliyopo.
Shida ni kuvuka kukinyesha, alafu tunahatarishwa, kuna mamba hapa.
Watoto wakikodolea macho mauti kutokana na uwepo wa mamba katika mto huu.
Wakati mwingine mtoto anaweza pita hapa akutane na hiyo mamba iko hapo, mtoto anaswe.
Huwa wanavuka wenyewe watoto, si wanatembezwa na wanavuka na pikipiki, na mguu.
Kulingana na wenyeji, kukosekana kwa daraja kumeongezea gharama ya usafiri hadi mjini Mombasa. Sasa wenyeji wakitaka kuondolewa kwa mahangaiko ya usafiri.
Sasa huwezi kanyaga Ukunda bila 350 ama kukinyesha kidogo uwe na 500.
Usafiri hatuwezi tukapata na hii sasa, itabidi tuzunguke kule.
Na wale wa pande ile, kama kumekuwa usiku ukiwa sehemu hii ya mkono huu wa kutoka Ukunda, unaweza lala sehemu ile.
Kuporomoka kwa daraja hili la Miembeni na kutotengezwa miaka 3 baadaye inaashiria kwamba baadhi ya taasisi za serikali zimejisahau na kuacha nyuma sehemu za nyanjani kimiundo msingi. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Miembeni, kaunti ya Kwale.